Watu, jinsi ambavyo shetani anavyotumia zawadi kuangamiza maisha ya watu. Mara nyingi sana tumekuwa ni watu wa kupokea zawadi kutoka kwa watu wengine. Tumekuwa ni watu ambao tumeletewa zawadi na tumezipokea zile zawadi na kuzitumia zile zawadi tukifikiri kama ni upendo kutoka kwa wale ambao waliotuletea zile zawadi. Lakini leo nataka nikuonyeshe ya kwamba kuna zawadi zingine zinakuja kwenye maisha yetu zikitumiwa na shetani kuangamiza maisha yetu, kufunga maisha yetu ama kuharibu maisha yetu. Sasa kila zawadi ambayo mtu anapewa huwa ina kusudi. Hakuna mtu anayeweza kukuletea zawadi kwenye maisha yako bila kuwa na kusudi ya hiyo zawadi. Sasa kusudi linaweza kuwa jema ama kusudi linaweza kuwa baya. Lakini mimi kwangu leo hii ninatamani nikufundishe namna ambavyo unapaswa kuomba kwa zile zawadi ambazo shetani anazitumia kuachilia uharibifu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika neno ambalo nimelisoma, unaona habari za Yakobo na ndugu yake Esau. Wote tunafahamu kwamba Yakobo aliiba mbaraka wa ndugu yake Esau. Kwa hiyo watu hao walikuwa ni watu ambao walikuwa ni mahasama wawili, walikuwa ni watu ambao ni maadui, walikuwa ni watu ambao hawawezi tena kukaa pamoja. Na hasa Esau alikuwa na hasira sana na ndugu yake Yakobo, akikumbuka, kwa nini ndugu yangu amenitendea mambo haya? Kwa nini ndugu yangu wa damu amenifanyia jambo hili? Kwa nini ndugu yangu ambaye nilimpenda amenifanyia jambo hili? Ndani ya moyo wa Esau kulikuwa na hasira kali sana. Lakini Yakobo, wakati ambapo Mungu amemruhusu kurudi nyumbani kwao, akakumbuka kwamba sawa, ninarudi, lakini ninarudi kwa namna gani? Maana ndugu yangu nimekosana naye, maana Esau nimekosana naye, ni lazima nitafute suluhu ya kupatana na Esau. Akakaa akafikiri ni kitu gani ambacho kinaweza kikamsaidia yeye na Esau akapatana tena, yeye na Esau akaelewana tena, yeye na Esau akarudi katika hali yao ya kawaida ya undugu. Ni kitu gani ambacho kinaweza kikarudisha mahusiano mazuri kati ya Yakobo na Esau? Ndiposa Yakobo akafikiri sana na akaamua zawadi, na akatuma zawadi, mifugo pamoja na vitu vingine mbalimbali ziende mbele za Esau kwa ajili tu ya kuleta suluhu kati yake yeye na ndugu yake. Na ninapenda mstari wa 20 ambapo anasema Yakobo anawaambia wale watumwa wake, tena semeni, tazama mtumwa wako Yakobo yuko nyuma yetu, maana alisema nitamsuruhisha kwa zawadi inayonitangulia, baadaye nitamuona uso wake, huenda atanikubali uso wangu. Angalia maneno haya, anasema nitamsuruhisha kwa zawadi inayonitangulia. Maana yake nini? Yakobo hakutoa zawadi kama zawadi, alitoa zawadi iende mbele ya Esau, nyuma yake akiwa na kusudi la yeye kupatana na ndugu yake. Utaona zawadi ya Yakobo ilibeba kusudi la kupatana na ndugu yake, ilibeba kusudi la kuelewana na ndugu yake, ilibeba kusudi la kumaliza tofauti kati ya yeye Yakobo na ndugu yake Esau. Sasa hili ni jambo jema. Kama ilivyokuwa zawadi ya Yakobo ilivyoenda kwa Esau kwa lengo la kutafuta suluhu, kuna zawadi zingine ambazo zinaweza kuja kwenye maisha yako zikitumiwa na shetani kuangamiza maisha yako. Shetani ni mjanja na anatumia mbinu mbalimbali kuangamiza maisha ya Wakristo leo hii. Kuna Wakristo wengi sana walipopewa zawadi maisha yao yakaharibika. Walipopewa zawadi hali zao zikawa mbaya. Walipopewa zawadi wakapata matatizo katika maisha yao.
Sio kila zawadi unaoletewa katika maisha yako ina nia njema na wewe. Na hapa nataka nikufundishe, kabla ya kutumia ile zawadi ambayo umeletewa, hebu nenda mbele za Mungu, muombe Mungu. Na kama Mungu atakupa amani moyoni mwako wa kutumia hiyo zawadi, itumie. Lakini kama moyoni mwako hautasikia amani, usiitumie hiyo zawadi, maana inawezekana imekuja kwa lengo baya katika maisha yako. Kuna watu walipopewa zawadi na kuzipokea zile zawadi walizoletewa na wakazitumia bila kuomba, zikaleta matatizo katika maisha yao. Ngoja nikwambie, shetani anachokifanya ni kupandikiza roho ya uharibifu kwenye zawadi. Na kwa sababu roho ina tabia ya kuvaa mwili, kwa hiyo wewe kama utachukua ile zawadi na ukaitumia bila kufanya maombi, maana yake roho iliyoambatanishwa na ile zawadi itakuvaa na itatenda kazi. Kama ni roho ya mauti itafanya kazi. Kama ni roho ya umaskini itafanya kazi. Kama ni roho ya mafarakano itafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu wewe uliitumia zawadi bila kuomba. Mpendo wangu ambao unanitazama, natamani nikufundishe kitu hiki kwamba omba kabla ya kutumia zawadi uliyopewa. Ninakumbuka mfano wa dada mmoja ambaye yeye alikuwa anapendwa sana na mume wake. Lakini rafiki yake pale kazini ambapo alikuwa wanafanya kazi aliingiwa na wivu. Akasema, kwa nini huyu anapendwa sana na mume wake? Nitafanya kila kinachowezekana niharibu uhusiano wao. Na yule rafiki yake akaenda kwa mganga wa kienyeji. Yule mganga wa kienyeji akamwambia, tafuta hereni zilete mahali hapa na nitakufundisha namna ya kutamka maneno na kufanya manyunyizi kwenye hizo hereni. Alafu kisha mpelekee, akizivaa tu shughuli yake imeisha hapo. Akafanya kama alivyoambiwa na mganga. Na siku moja baada ya kufanya hilo jambo, akiwa pale kazini na zile hereni, yule binti ambaye anapendwa sana na mume wake alipoingia, yule rafiki akasema, rafiki yangu leo umependeza sana, lakini na zawadi yako, naomba hebu nikuvalishe hizi hereni. Yule binti pasipo kujua kwamba anavalishwa kitu ambacho kinaenda kufunga maisha yake, akamruhusu. Akavuliwa zile hereni, akavalishwa hereni nyingine. Na zile hereni zilipoingia kwenye ule mwili, maana yake ziliingia na yale manyunyizi yoyote. Kumbuka yale manyunyizi ni maroho, kwa hiyo yanafanya kazi, yanaishi. Baada ya masaa mawili yule binti akasikia kizunguzungu na akaomba apelekwe nyumbani, akapelekwa nyumbani. Baadaye kichwa ikawa kinamuuma sana na akapoteza sababu tu alipewa zawadi ambayo ndani yake ilikuwa imenyunyizwa mambo ambayo yanaenda kuharibu maisha yake. Ashukuriwe Mungu, siku moja akiwa anafanyiwa maombi, pepo liliibuka ndani yake na likaanza kutamka kwamba sisi tuliingia kwenye maisha ya huyu kuharibu maisha yake, lakini pia tumelenga kuharibu ndoa yake, lakini tuliingia kwa njia ya zawadi. Alipewa hereni, alipovaa zile hereni, basi yale ambayo tulipanga, yale ambayo tulikusudia yakatokea katika maisha yake. Wewe unafikiri unaletewa zawadi ya kitenge, unafikiri ni kitenge tu, unavaa bila kukiombea kwa kitenge, pasipo kujua aliyekuletea ana lengo gani na maisha yako. Unaletewa zawadi ya shati, unachukua unavaa lile shati pasipo kujua aliyekuletea shati ana kusudi gani katika maisha yako. Unaletewa zawadi, unatumia bila kujua kwamba aliyekuletea ana kusudi gani. Mpendo wangu, zamani hizi ni zama za uovu. Usiamini amini tu watu. Usikubali mtu anakuletea zawadi tu unakubali na unaipokea ile zawadi. Kabla ya kuipokea ile zawadi ambayo umeletewa, hebu nenda mbele za Mungu, muombe Mungu itakase kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wapo watu leo hii wamepokea magonjwa walipozipokea zile zawadi ambazo wameletewa, wakafikiri maskini ni upendo, kumbe wamekuja kufungwa. Kuna mtu alipopokea zawadi akapokea kifungo katika maisha yake. Kuna mtu alipopokea zawadi, alipopewa zawadi akapokea uharibifu katika maisha yake. Kuna mtu aliletewa zawadi ya fedha akapokea akifikiri ni upendo, ikafunga uchumi wake. Sio kila zawadi ina lengo jema Na maisha yako. Mungu akusaidie sana. Kabla ya kutumia zawadi, hebu nena mbele za Mungu kwanza. Na muda huu ninatamani nikuombee wewe ambaye unanitazama. Inawezekana kuna zawadi ambazo ulizipokea zika hai katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye amenitazama. Na inawezekana Mungu aliletewa zawadi akifikiri ni upendo, kumbe yule ambaye amemletea ile zawadi alikusudia kufunga maisha yake. Na inawezekana kuna mtu yuko mahali hapa ananisikiliza na kunitazama, lakini maisha yake yamefungwa kwa njia ya zawadi ambayo ameipokea. Mungu usiku wa leo ninamwombea na ukamfungue maisha yake katika jina la Yesu. Maisha yake akafunguliwe, maisha yake akafunguliwe, maisha yake akafunguliwe katika jina la Yesu. Na akafunguliwe sasa, na akafunguliwe sasa, na akafunguliwe sasa, na akafunguliwe sasa. Yale maroho ambayo yalitumwa kwa njia ya zawadi, ninayaamuru yakamwachie mtu huyu, yakamwachie mtu huyu, yakamwachie mtu huyu, yakamwachie mtu huyu. Maroho ya mauti yakamwachie mtu huyu, maroho ya magonjwa yakamwachie mtu huyu katika jina la Yesu. Kuna mtu alipopewa zawadi akapewa na kisukari. Kuna mtu alipopewa zawadi akapewa na pressure. Kuna mtu alipopewa zawadi akapewa na stroke. Niko mahali hapa kumwombea katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, yale maroho ambayo yaliingia kwa njia ya zawadi na yakaondoke sasa katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo ndiyo yanaondoka sasa, ndiyo yanaondoka sasa, yanaondoka sasa. Yale maroho yaliyoingizwa kwako kwa njia ya zawadi yanaondoka sasa. Vile vifungo ulivyofungwa kwa njia ya zawadi ulizopokea zinaondoka sasa, vinaondoka sasa, vinaondolewa, vinaondolewa. Bwana anakufungua, Bwana anakufungua, Bwana anakufungua. Ndiyo unakuwa huru, unakuwa huru. Biashara iliyofungwa kwa njia ya zawadi uliyopokea na ikafunguliwe sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kazi ambayo imefungwa kwa njia ya zawadi uliyoipokea na ikafunguliwe sasa, ikafunguliwe sasa, ikafunguliwe sasa. Niko mahali hapa kufungua kwa uwezo wa Bwana, kwa uwezo wa Bwana, maana Roho ya Bwana i juu yangu, naye amenituma kuwafungua wale ambao wamefungwa. Na kwa jina la Yesu, pokea kufunguliwa kwako, pokea kufunguliwa kwako. Biashara yako ikafunguliwe, kazi yako ikafunguliwe, chochote ambacho kimefungwa kikafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenyezi na mwenye rehema akubariki, akufanikishe katika maisha yako na ukawe huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila zawadi uliyopokea ambayo ilikuwa na mapandikizo mabaya, ninaamuru kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni linang'olewa sasa na limeondoka sasa kwenye maisha yako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokea baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Pokea baraka hii katika jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Uwe na wakati mwema.